بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: وقال العلامة ابن القيم رحمه الله: شرع النبي صلى الله عليه وسلم لأمته إيجاب إنكار المنكر ليحصل بإنكاره من المعروف ما يحبه الله ورسوله. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewawekea umati wake wajibu na kuwajibisha kukataza munkar, ili ipatikane kwa kukataza huko ipatikane maaruf, mambo ambayo anayapenda Allah na mtume wake. Qala fa idha kana inkaru almunkari yastalzimu ma huwa ankaru minhu wa abghadhu ila Allahi wa rasulihi fa innahu la yasughu inkaru. Ikiwa kukataza munkar italazimisha jambo ambalo ni baya zaidi kuliko munkari huo, wa abghadhu ila Allahi wa rasulihi, na jambo ambalo litamchukiza zaidi Allah na mtume wake, hapo haifai kukataza munkari huo. Ikiwa ule munkar kukataza itapelekea munkari mkubwa zaidi na mbaya zaidi, itakuwa hapo haifai kukataza munkari huo. Qala wa in kana Allahu yubghidhuhu wa yamqutu ahlahu, hata kama Allah anauchukia huo munkar na kuchukia watu wake. Qala wa hadha kal inkari ala almuluk walwulati bilkhuruji alayhim, na hii ni kama kuwakataza hao wafalme na viongozi kwa kutoka juu yao, kutoka katika taa yao. Fa innahu asasu kulli sharrin wa fitnatin ila akhiri dahr, kwani huo ndio msingi wa kila shari na fitna mpaka mwisho wa dunia. Wanafanya munkar, kwa hiyo kukataza munkar hapo, munkar wanaofanya hawa viongozi, kukataza huo munkar kutasababisha jambo baya zaidi, kutasababisha munkari mkubwa zaidi kuliko huo wanaofanya wao. Hapo haifai kuondoa munkari huo. Qala wa man ta'ammala ma jara ala alislam fi alfitan alkibari was-sighar raaha min idaa'ati hadha al-asli, anayefikiria yanayojiri juu ya Uislamu katika fitna kubwa na ndogo, raaha min idaa'ati hadha al-asli, ataona fitna hizo ni kwa sababu ya kupoteza msingi huu, wa adami sabri ala munkar, na kutosubiri juu ya munkar. Fatalaba izalatahu, akataka kuondoa munkari huo. Fatawallada minhu ma huwa akbaru minhu, ikazalikana kwa kuondosha huko munkari ambao ni mkubwa zaidi kuliko huo. Sawa sawa. Waqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yara bimakkata akbara almunkarat wala yastati'u taghyiraha, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiona kule Makka munkarati kubwa zaidi na hawezi kuzibadilisha. Bal lamma fataha Allahu Makka wasarat dara Islam, bali alipofungua Allah, alipofungua mji wa Makka ukawa ni mji wa Uislam, azama ala taghyiri albayti wa raddihi ala qawaid Ibrahim, aliazimia kuibadilisha al-Kaaba na kuirudisha katika misingi ile ya Ibrahim. Wa mana'ahu min dhalika ma'a qudratihi alayhi khashyatu wuqu'i ma huwa a'zamu minhu, sababu ile al-Kaaba walitia masanamu washirikina mle ndani, akataka kuibadilisha na kuirudisha katika misingi ya Ibrahim, lakini lilimzuia kufanya hivyo, pamoja na kwamba ana uwezo, ilimzuia khashyatu wuqu'i ma huwa a'zamu minhu, kuogopea kutokea jambo kubwa kuliko hilo, min adami ihtimali Quraish lidhalik, Kwa kutoweza kuvumilia wale Makuraishi hilo, wasingeweza kuvumilia kwamba Alkaaba Mtume ameivunja anaijenga tena kwa sababu waliichafua. Makuraishi hilo wasingeweza kuvumilia, liqurbi ahdihim bilislam, kwa ukaribu wa zama zao za kusilimu, wa kaunihim hadithi ahdin bikufrin, na kuwa wao ni wapya, yani wameingia karibuni katika Uislamu, walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo wasingeweza kukubali hilo. Mtume SAW sallam akawacha kubadilisha hiyo Alkaaba, akaiwacha katika misingi ile hiyo hiyo iliyojengwa. Lakini vinginevyo Makuraishi waliichafua Alkaaba, wakatia masanamu zaidi ya 300 kule ndani. Kwa hiyo huo ni munkar. Sasa Mtume akajaribu, yani akaazimia kuibadilisha, lakini akawacha kwa sababu munkar utakaotokea ni mkubwa zaidi. Walihadha lam ya'dhan fil inkari ala al-umarai bil yadi, kwa hiyo Mtume SAW sallam hakuruhusu kuwakataza viongozi kwa mkono, lima yatarattabu alayhi min wuqu'i ma huwa a'dhamu minhu, kwa sababu yatakayopatikana kwa hilo kutokea mambo makubwa kuliko hilo. Fa inkaru lmunkari arba'u darajat, kukataza munkar kuna daraja nne. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman. Hasa kuondosha munkar kuna daraja nne. Alula an yazula wa yakhlufahu dhidduhu, ni kuondoka munkar na kuwa badali yake kinyume cha munkar ambayo ni maarufu. Daraja ya kwanza ni kuondoka ule munkar, wa yakhlufahu dhidduhu, ikawa badali yake ni kinyume cha munkari huo. Athania, daraja ya pili, an yaqilla wa illam yazul jumla, ni kupungua ule munkar hata usipoondoka wote kwa jumla, ni kupungua. Hiyo ni daraja ya pili. Athalitha, daraja ya tatu, an yakhlufahu ma huwa mithluhu, ni kuwa badali yake munkar kama huo, mfano wake. An yakhlufahu ma huwa mithluhu, ni kuwa badali ya huo munkar mfano wake munkar kama huo. Arabi an yakhlufahu ma huwa sharrun minhu, daraja ya nne ni kukaa badali ya munkar jambo ambalo ni ovu kuliko munkari huo. Hapo ndiyo haifai kuondosha munkari huo kama kutakuja shari na munkari mkubwa zaidi kuliko huo. Qala munaza'atu sultani babu alfitani al'idhami ala ahli alislam, kuwapinga wafalme au kumpinga mfalme ni mlango wa fitna kubwa kwa Waislamu. Kumpinga mfalme na kumkhalifu mfalme ni mlango wa fitna kubwa kwa Waislamu. Qala waman ta'ammala alfitana al'idhama والطوام الكبار التي وقعت على أهل الإسلام وجدها إنما تصدر عن هذه الحمأة، وهي منازعة أهل السلطان التي لا يتأتى منها خير قط. Anayefikiria fitna kubwa na balaa kubwa zilizotokea kwa Waislamu atapata kwamba hizo zote zinatokea an hadhihi alhama, kutokana na ndoto hii mbaya. Wahia munazaatu ahli sultan, ni kuwapinga hawa viongozi, allati la yataatta minha khairun qattu, ambapo haiji kabisa kheri. Kuwapinga viongozi na kuwakanusha viongozi hakuna kheri ndani yake katika jambo hilo. Kwa hiyo balaa kubwa zilizotokea kwa Waislamu zinatokana na jambo hili baya, jambo hili kali la kujaribu kuwapinga viongozi. Walidhalik falulamau rahmatullahi alayhim dhakaru shuruta allati yanbaghi an tatawaffara. Kwa hiyo maulamaa Allah warahamu wametaja masharti ambayo lazima yakamilike Kama fi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam fi mas'alati alkhuruji ala alwulah, katika masala ya kutoka katika taa ya viongozi maulama wameweka masharti kadhaa. Sharti ya kwanza, illa an tarau kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhan, isipokuwa mkiona ukafiri wa wazi wa hao viongozi, mkiona ukafiri wa wazi ambapo nyinyi mna dalili kwa Allah kwamba huyu kiongozi aliyekuwa Muislamu sasa ni kafiri. Illa an tarau faja'alaha manutatan birru'ya la bilwahmi wala bitakhmin wala bidhanni wala binnaqli, isipokuwa mkiona kwa huyo kiongozi, fajaalaha, akajalia hilo, manutatan birru'ya, ni lenye kuwekewa sharti ya kuona. Wamemuona huyo kiongozi aliyekuwa Muislamu sasa ni kafiri, ukafiri wa wazi, sio kwa kudhania dhania, sio ukafiri wa kudhania dhania, ni ukafiri wa wazi. Wala binakli, wala kwa kunukuu maneno ya watu, yani ma yashi'u baina nnasi mathalan bighairi haqqin, yanayotangaa baina ya watu kwa mfano bila ya haki, wamuone hasa. Lianna kathiran minan nas yatakallamuna ala ruusi almanabir wayaktubun la yataharrazun, sababu watu wengi wanazungumza katika manabir, wanaandika, hawajilindi. Wayuhayijuna alama, wanawahamasisha watu wa kawaida. Wanawahamasisha nini? Kutoka katika taa ya viongozi. Wa maalumun anna al-ammiya inma summiya amiyan min al-ama, inajulikana kwamba ami, mtu huyu wa kawaida ambaye hajasoma, ameitwa ami min al-ama, kutokana na upofu. Ni kama kipofu, hajui lolote. Yani huyu ami hajui lolote, analoambiwa anafuata tu. Kwa hiyo watu wengi wanazungumza na kuharikisha watu na kuhamasisha watu watoke katika taa ya viongozi, hasa hasa hao awamu. Falawamu la yadruna shay'an wala yafqahun, hao awamu, watu wa kawaida ambao si wasomi, hawajui lolote wala hawana ilmu yoyote. Wa idha nfalatat zimamuhum fa innahum yatuna bitawam, wa idha nfalatat zimamuhum fa innahum yatuna bitawam, ikiponyoka ile kamba yao, hapo sasa wataleta mabalaa makubwa hao awamu. Kwa hiyo awam ndio wanaopelekwa vibaya, Awam ndio wanaopotezwa na duatu dhalala, wale walinganizi wa upotevu wanawalenga sana hawa awamu, watu wasiosoma, na kuwachukua kwa sababu hawajui lolote. Watu wasiosoma wao wanafuata tu, mtu akisema akizungumza, halas, moja kwa moja wanamfuata, huyu ndio mwenyewe, huyu ndio wa kufuatwa, huyu ndio amiri wetu, sababu hawajui lolote, hawajui lolote. Yule tena yule ndio mwana wa chuoni mkubwa yule, kumbe anawapoteza wao wenyewe, hawajui wala hawajitambui. Watarau ala aljami illa antarau ala aljami, sio illa antara, illa antarau, isipokuwa mkiona. Qala wa hadha alkufru yakunu mujma'an ala takfiri bihi, ukafiri huu unakuwa ni wenye kuwafikiana kumkufurisha. Watu wamewafikiana kumkufurisha huyo kiongozi, yani laysa bikufri ta'wili mathalan, si ukafiri wa ta'wil kwa mfano. Lianna alulama tanaza'u fi kathirin min alumur, sababu maulama wamekhtalifiana katika mambo mengi. Wa innama yakunu kufran dhahiran, huwa kiongozi uwe ni ukafiri wa dhahir, si ukafiri wa maneno maneno tu na kufanya tawil, kwa sababu amefanya hivi basi ni kafiri. Bihaithu la yaltabisu, kwa namna ambapo hautatizi ukafiri huo wa dhahir. Wa bawahan, yani dhahiran wa badiyan, Ukafiri wa dhahiri wa huyo kiongozi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah wa muqtadahu annahu la yajuzu al-khuruju alayhim ma dama fi'luhum yahtamilu at-ta'wil. Madhumuni yake ni kwamba haifai kutoka katika toa ya viongozi muda wa kwamba vitendo vyao vina ihtamil na kuwezekana ta'wil, kufanyiwa ta'wil na kuwapa udhuru. Ikiwa vitendo vyao hivyo viovu vinawezekana kufanyiwa ta'wil na kupewa udhuru, basi pia watu wasitoke. Lazima iwe ni uwazi ukafiri wao, si wa kufanyiwa ta'wil. Thumma qala indakum illa an tarau kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhan. Qala indakum, yani la budda an yakuna alburhanu indakum antum, la ala hasabi dhanni alghalib alladhi yataatta min samai kathirin min annas. Asema kisha akasema indakum, anamaanisha kwamba lazima hiyo dalili indakum antum ni yenu nyinyi, si kwa kiasi cha dhanna yenye nguvu tu ambayo yataatta inawezekana min samai kathiri minan nas, kwa kuwasikia watu wengi, yatawatauna ala maqulatin biainihi, watu wanaowafikiana maneno hayo hayo dhati yake. Iwe hiyo dalili ukafiri wake nyinyi mna dalili nyinyi, sio kusikia watu tu. Qalu wa hadhihi shurutu yanbaghi an tatawaffara kulluha, masharti haya ni lazima yakamilike yote. Thumma dhammu ilaiha shartan akhar, kisha maulama wakaongezea sharti nyingine. Faqalu la budda min imtilaki aludda, lazima kumiliki silaha. Si mnataka kumuondoa yule mfalme pamoja na masharti hayo lazima muwe mna silaha, silaha ambazo yeye hana wala hana jeshi lenye silaha hizo. La budda min imtilaki aludda, lazima mmiliki silaha. Yani hatta law ra'aita kufran bawahan indaka fihi min Allahi burhan la budda an tamtalika aludda. Hata lau ukiona ukafiri wa wazi, wewe kwa Allah una burhan, una dalili, pia lazima umiliki uwezo na silaha za kuweza kumuondoa bila umwagaji wa damu. Umemuondoa na wewe una masilaha makubwa, yeye hana jeshi lolote. Hili ni sharti jingine la kuweza kumuondoa huyo kiongozi ambaye alikuwa ni Muislamu, mkaona amekufuru. Haitoshi hiyo kumwona kwamba amekufuru huyo kiongozi pia haitoshi, lazima muwe na silaha. Walidhalik qala Sheikh As-Salih Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin rahimahullah, takhruju bisikini al-matbakh wa 'asa ar-ra'i, yani tuthiru al-fawda wa tuhdithu al-mihna. Wewe unatoka na kisu cha jikoni na fimbo ya mchungaji mbuzi, halafu wewe unahamasisha fujo na kuzua na kuzusha mtihani mkubwa. Huna silaha yoyote, huna silaha yoyote. Wataka kumuondoa Bashar al-Assad, huna silaha yoyote. Wewe una mawe tu, Palestina wana mawe tu, warusha mawe tu, una visu vya kukatia vitunguu, wewe wataka kumuondoa mfalme. Wewe mwenzako wana masilaha, wana maskadi, wewe una kisu. La hawla wala quwwata. Qala wala yastafidu min hadha fi nihaya illa ahlu al-kufri min ahli al-kitabi al-mutarabbisin wa min ghayrihim min al-almaniyin wash-shuyu'iyyin. Hawapati faida hivyo, hatimaye hawapati faida isipokuwa makafiri ambao ni ahlul kitab wenye kungojelea balaa kwa Waislamu, wa min ghairihim, na wasiokuwa hao ahlul kitab, min alalmaniyin washuyuiyin. Almaniyin ni wale wanaopanua dini na daula, shuyuiyin wale makomunisti wale. Kwa hiyo uwezo lazima, uwezo lazima Kama wanataka kumwondoa huyo kiongozi kafiri, lazima wawe na uwezo kamili, wawezi kumwondoa ambapo yeye hana uwezo. Qala turiduna an tasira biladul muslimina liman, mnataka iwe miji ya Kiislamu au nchi za Kiislamu ziwe ni za nani? Lihaulai, ziwe za hawa. Lan tatamallaku hinaidhin shay'a, hamtamiliki hapo kitu chochote. Wa innama hulaika hunalika man yatarabbasu min ajli an yathiba ala alkarasi, isipokuwa kuna watu ambao wanangojea kuwa wapande katika viti, wao ni ndio maraisi. Wa amma antum falan tatahassalu ala shay'in wat-tarikhu shahid, nyinyi hamtapata lolote na tarikhi, historia ni shahidi. At-tarikhu shahidun ala fi'li al-ikhwani al-muslimin fi Sudan, historia ni shahidi kwa vitendo vya hawa Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood kule Sudani. Dhaya'ul januba, wamepoteza ile kusini mwa Sudani, wameipoteza, hawakupata lolote. Ikhwanul Muslimun si kikundi cha, si chama cha kidini, ni chama cha kisiasa. Wanataka uongozi wa nchi, sio kwamba ni viongozi wa dini, hawana dini, bali ni wapingaji. Ni wapingaji wakubwa wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wapingaji wakubwa wa Quran kabla ya sunna, na hawajapata lolote tangu waanzishe kikundi chao, hawajapata lolote. Qala wakadhalika ala ma fa'ala salafiyuna alharakiyuna fil Jazair, vile vile walioyafanya salafiyuna alharakiyun kule Jazair, Algeria. Salati dima'u anharan, damu zilitirizika mito mito ya damu. Wama zalat atharu alfitna qaima, bado athari za fitna zipo kule Algeria. Kwa sababu ya nini? Kutoka katika taa ya kiongozi wao. Waliacha mafundisho ya Allah, mafundisho ya Mtume wa sallam, nasaha za maulama wakaziwacha wale wa Jazair, wakatoka katika taa ya mfalme wao, wakachinjwa kama kuku, wakauawa marisasi kama wadudu wa Algeria. Kwa sababu gani? Wameacha mafundisho ya Allah, mafundisho ya Mtume sallam, nasaha za maulama. Wakati ule kibaru ulama il umma wapo, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Bin Baz, kina Sheikh Ibn Uthaymeen, wote waliwapa nasaha wasitoke katika taa ya kiongozi wao, hawakukubali. Hatimaye waliuawa mabarabarani, waliuawa barabarani kabisa. Wakadhalika ma waqa fi Gaza, vile vile yaliyotokea kule Gaza, Palestine. Wama zala waqi'an, bado yanaendelea kutokea, ila kathiri min al-amakin, mpaka sehemu nyingi. Hadatha fiha ma la yakhfa ala muraqibil labib, yakatokea kule ambayo hayajifichi kwa mtu mwenye akili. Fa idhan hadha al-amru amrun kabir, kwa jambo hili ni jambo kubwa. Waqad hadhara minhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, jambo hili amelitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath, si halali damu ya Muislamu anayekiri kwamba la ilaha illa Allah na kwamba mimi ni mtume wa Allah, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Athayibu zani, thayib aliyezini, mzinifu, mtu ambaye ameshaoa akazini, huyu damu yake ni halali. Wanafsu binnafsi, na nafsi kwa nafsi, mtu ameua nafsi, amemuua mwenzake. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mwenye kuiwacha dini yake, mwenye kufarik na kuachana na jamaa, huyu pia ni halali damu yake. Alhadith muttafaqun alayh. Qala Sheikh, fanzur kaifa sawa ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam baina tarki ad-dini wa mufaraqati al-jamaa. Angalia jinsi Mtume sallam alivyofanya sawa baina ya kuacha dini na kuacha jamaatul muslimin, jamaa, kundi moja la Waislamu, Mtu anatakiwa asitoke katika kundi moja la Waislamu linalofuata itikadi na manhaj na ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر عليه. Mwenye kuona kwa kiongozi wake jambo analolichukia, falyasbir alayhi, na asubiri juu ya jambo hilo, asubiri tu. Fa innahu man faraqa aljama'ata shibran famata illa mata mitatan jahiliya, kwani mwenye kufariki jamaa shibri moja akafariki huyo, isipokuwa anafariki kifo cha kijahilia, aliyewacha jamaatul muslimin. Kwa hiyo hadithi hizi zote hizi zinaamrisha Waislamu wasitoke katika taa ya viongozi wao, wasikilize, wawatii viongozi wao. Huu ndio Uislamu sahihi uliokuwa na dalili katika Qur'ani na hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo watu wakikhalifu ndio mabalaa hayo ya kumwagwa damu zao na kunyanyaswa wanawake, kwa sababu hiyo ya kutoka katika taa ya viongozi. Huu ndio Uislamu sahihi. Vinginevyo ni Uislamu wa makosa wanaoeneza mahawari kwamba yajuzu kumtukana rais, yajuzu kumtukana kiongozi. Dalili iko wapi? Basi hakuna dalili katika Qur'ani wala Sunna, ni fikra zao na akili zao. Qala wal khuruju yakunu bil kalami kama yakunu bisayf, kutoka katika taa ya kiongozi kunakuwa kwa maneno kama inavyokuwa kwa upanga. Maneno pia, maneno machafu, kashfa, hii pia inahesabika ni khuruj ala ulati al-umur. Wal khuruju yakunu bil kalami kama yakunu bisayf, kutoka katika taa ya viongozi kunakuwa ni kwa maneno kama inavyokuwa kwa upanga. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi ta'liqihi ala risalati al-allama al-Qadhi ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala رفع الأساطين في حكم الاتصال بالسلاطين. قال شيخ ابن عثيمين: وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم إنه يخرج من ضئضئ هذا الرجل من يحقر أحدكم صلاته عند صلاته، يعني مثله. قال: وهذا أكبر دليل على أن الخروج على الإمام يكون بالسيف ويكون بالكلام. Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema innahu yakhruju min dhidhi hadha, watatoka katika mgongo wa huyu, hadha rajuli, mgongo wa huyu, man yahqiru ahadukum salatahu, wale watu ambao mmoja wenu atadharau sala yake, inda salatihi, mbele ya sala yake. Dhul Khuwaisira, Dhul Khuwaisira huyu ndio Mtume aliyomkusudia kwa kusema yakhruju min dhidhi hadha ar-rajul, huyu aliyemwambia Mtume maneno machafu, alimwambia Mtume kwamba hadhi alqisma lam turad bihi wajhu Allah au lam yurad biha wajhu Allah, mgawanyo huu wa mali wa ghanima haukukusudiwa uso wa Allah, yani hukufanya uadilifu katika unavyogawanya ghanima. Anamwambia Mtume kwamba wewe hukufanya uadilifu katika hii ngawira hizi unazozigawanya, hujafanya uadilifu. Mtume akamwambia waman ya'dilu idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu mimi nisipofanya uadilifu? Ndio Mtume akasema hivi, innahu yakhruju min dhidhi hadha ar-rajul man yahqiru ahadukum salatahu 'inda salatihi. Hadha huwa ra'isul khawarij hadha. Wa hadha akbaru dalilin ala anna al-khuruj ala al-imam yakunu bis-sayf wa yakunu bil-kalam. Hii ni dalili kubwa kwamba kutoka katika toa ya kiongozi inakuwa ni kwa upanga na pia inakuwa ni kwa maneno. Hadha ma akhadha as-sayfa ala ar-rasul sallam lakinahu ankara alayhi. Huyu Dhul Khuwaisira hajachukua upanga kumpiga Mtume sallam, lakini ankara alayhi, alimkana Mtume sallam na kumwambia maneno machafu.
Kwa hiyo alkhuruju ala al-imam yakunu bisayf wa yakunu bilkalam, ay alkalam alqabih. Wama yujadu fi ba'dhi kutubi ahli sunna min anna alkhuruj ala al-imam huwa alkhuruj bisayf famuraduhum bidhalika huwa alkhuruj an-nihai al-akbar. Maneno yanayopatikana katika baadhi ya vitabu vya Ahlus Sunna kwamba kutoka katika taa ya kiongozi ni kutoka kwa upanga, asema muradi wao kwa hilo ni kutoka kule kwa mwisho kukubwa, ndio wanatumia upanga. Lakini kwanza wanaanza nini? Maneno machafu na kashfa, kama dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna zina yakunu bil ain wa yakunu bil udhuni wa yakunu bil yadi wa yakunu bir rijli, kama alivyotaja Mtume sallam kwamba zina inakuwa ni kwa macho, kuangalia wanawake ni zina ya macho, wa yakunu bil udhuni, na inakuwa ni kwa masikio, wa yakunu bil yadi, na pia inakuwa kwa mkono, wa yakunu bil rijli, na inakuwa kwa mguu. Lakinna zina al-a'zama huwa zina al-haqiqa, lakini zina kubwa ni ile zina ya hakika, huwa zina al-farji, ni zina ya ile farji. Walihadha qal alfarju yusaddiqu dhalika au yukadhibuhu, farji ndio inaosadikisha hayo au kukadhibisha hayo ya kuangalia na kusema na kushika. Qala fahadhihi alibara min baadhi alulama hadha muraduhum. Kwa hiyo ibara hii kwamba alkhuruju ala alimam huwa alkhuruju bisayf, ibara hii kwa baadhi ya maulama hii ndiyo muradi wao, kwamba ile kutoka kukubwa ndiyo kwa upanga, lakini wanaanzia kutoka kwa maneno machafu na kashfa kwa viongozi. Wa nahnu na'lamu ilma al-yaqin bimuqtada tabi'ati al-hal annahu la yumkinu khurujun bis-sayfi illa waqad sabaqahu khurujun bil-lisani wal-qawl. Asema sisi tunajua ilmu ya yaqin, muktadha wa tabia ya hali ni kwamba haiwezekani kutoka kwa upanga isipokuwa itangulie na kutoka kwa ulimi na maneno. Lazima kwanza watu wanaanza kukashifu na maneno machafu na matusi, halafu ndio inafuatia hiyo kutoka kwa upanga. Annasu la yumkinu an ya'khudhu suyufahum yuharibuna al-imama biduni shay'in yuthiruhum, watu haiwezekani kuchukua panga zao wanampiga vita huyo kiongozi bila kitu chochote ambacho kinawahamasisha. La budda an yakuna hunaka shay'un yuthiruhum, hakuna budi kwamba lazima kipatikane kitu kinachowahamasisha. Wa huwa al-kalam, ni maneno. Fayakunu al-khuruju ala al-a'imma bilkalami khurujan haqiqa. Kwa hiyo hapo itakuwa kutoka kwa huyo, kwa hao viongozi kwa maneno ni kutoka kwa hakika. Dallat alayhi sunna, sunna hadithi zimefahamisha hilo. Wadalla alayhi alwaqi, na waqi pia yaliyotokea yanafahamisha hivyo. Wallahu alam.